The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana.
Tamasha hili ni maalum kwa ajili ya kutambua na kuthamini mchango wa rais wetu Jemedali Mzalendo Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye kwa miaka 5 amehakikisha nchi yetu inapiga hatua mbele kimaendeleo. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuna haki na kila sababu ya kuhakikisha tunamshukuru rais huyu. Si mpaka tusubiri labda akiwa hayupo ndo tuoneshe sisi tumetambua mchango wake. Tunapenda kumshukuru rais wetu, na ndio maana haswa tumeandaa kongamano hili. Na kongamano hili litahusisha makundi mbalimbali ya watu. Kama mimi hapa ninawakilisha kundi la wanaharakati ambao wanapiga vita dawa za kulevya. Na tumeshuhudia rais wetu akifanya kazi hii ya kupiga vita dawa za kulevya kwa vitendo. Nchi yetu sasa hivi ni salama. Mitaani huko hakuna dawa za kulevya, na kama zipo basi ni kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo kuna kundi la walemavu, kuna wajasiriamali, kuna watu wa bodaboda, kuna mamalishe, kuna makundi mbalimbali, kuna wanafunzi, kuna wafanyakazi, kuna wanavyuo. Kwa hiyo ni makundi mbalimbali ya watu ambao wote kwa pamoja wanatambua mchango wa rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Ametusaidia sana kwa upande wa sisi wenye ulemavu. Kwanza leo tumekuwa na mikopo ya kuweza kupata ajira, bajaji, biashara, na pia kama kipindi cha miaka ya nyuma ulikuwa ukipita barabara unakuta walemavu wengi sana tunaombaomba kwenye maduka, kwenye nini, lakini leo utakuta mara nyingi tumekuwa wanaharakati. Sasa tumekuwa wengi tumejitupa mjini kwa ajili ya kufanya biashara zetu za hapa na pale. Kiupande wetu sisi tunampongeza sana rais wetu, na pia tunatamani kwamba hata wengine ambao wanahisi kwamba wamekata tamaa waache kabisa. Sasa hivi tupambane, tujikusanye vikundi vya watu watano, tunaweza kwenda serikali wakatusupport, tukapata mikopo yetu na familia zetu zikazidi kututhamini nyumbani. Awali walemavu tulikuwa tunadharaulika, lakini sasa hivi kweli kabisa ni wachache ambao utawakuta barabarani ambao si walemavu ila wanaigiza ulemavu. Lakini asilimia kubwa walemavu wengi tumekuwa tuna biashara zetu na pia tuna vitega uchumi, mfano tuna bajaji. Kama mimi nafanya michezo na pia yote nakubalika kila sehemu napoenda. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nampongeza sana rais wangu, na naamini walemavu wengi tumekubaliana kwamba wote tutafanya kwenda kwenye kusherehekea hiyo siku ya kumpongeza Mheshimiwa Dodoma, na tujue kabisa na walemavu wengine ambao wako nyumbani niwahakikishie waje kwenye hili tamasha, kwa sababu tuna nafasi kubwa na tuna sehemu kubwa ya kuweza kuongea yale ya kwetu.
Tukutane kwa sababu sisi tutaondoka hapa kuanzia tarehe 22, 23 ndo siku ya kongamano lenyewe pamoja na tarehe 24. Kwa hiyo mje mjionee kwa yale yote ambayo tutakayozungumza hiyo siku, kwa sababu tunaona ni mambo mengi yamefanyika kwa serikali ya miaka 5 iliyopita. Na vyote mmeviona, utendaji kazi wote wa viongozi wote wa serikali ya awamu iliyopita, vyote mmeona vitu ambavyo vimefanyika. Hivyo basi tuungane pamoja hiyo siku, tuende tukajionee. Zaidi sana tunaomba amani. Nasisitiza sana hili jambo, amani na kwenda kupiga kura. Usipoteze nafasi yako ya tarehe 28 kutokwenda kupiga kura. Usichague kiongozi ambaye unajua hana hofu ya Mungu. Kiongozi ambaye mwenye maadili ya kimungu.